Nakukaribisha kwa njia ya kipekee mtazamaji katika mjadala wa TaarifaKuu, ikiwa siku ya leo tunajadiliana kuhusu kufurushwa. Tumeona visa vingi vya serikali za kaunti pamoja na serikali kuu zikifurusha watu kutoka sehemu ambao wanaoishi, na pengine tumeona athari zake kwa watu wengi. Pia kumekuwa na visa vya polisi kutumia nguvu zaidi, na zaidi ya wote tumeona wanawake pamoja na watoto wakisumbuka sana wakati wa kufurushwa. Basi yapate matangazo haya yakirushwa kwako kwa mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter tupate @LookUpTV. Pia tupate pata nafasi nzuri ya kuchangia katika mjadala wa TaarifaKuu kupitia nambari ya rafa ambayo ni 20374. Na kukaribisha kwa njia ya kipekee ili kwamba tuweze kujadiliana kuhusu kufurushwa kwa watu na athari zake kwa wananchi, na zaidi ya wote tuweze wengi ambao wameweza kufurushwa. Tuko naye ambaye ameweza kufurushwa ama mwathiriwa ambaye ataweza kutoa kisa chake, na zaidi ya wote tuweze kupata mtazamo wa kipekee kuhusu kufurushwa kutokana na zile sheria. Ni kipi hasa sheria inasema kuhusu kufurushwa, na zaidi ya wote ikiwa wanafaa kupewa ile notisi na ikiwa inafuatwa na zile oda zinazotoka kutoka kwa mahakama. Karibu sana. Tuko naye Kennedy Otieno ambaye ni mwathiriwa. Tuko naye Brian Abok ambaye ni wakili pia mchanganuzi wa masuala ya siasa, na kukaribisha kwa njia ya kipekee. Karibu.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ni ukweli kwamba tumeona serikali kuu pamoja na kaunti na serikali za kaunti zikifurusha watu kutoka makwao ama sehemu fulani ambayo wanasema kwamba imetengwa, lakini ukweli ni kwamba watu wameishi pale, kwa wakati mwingine wameishi na kuweka makazi yao pale na pengine kuanzisha hata biashara ambazo serikali yenyewe inawatoza ushuru. Kwa hivyo kutoka kwa mfano ile Makima tuliona kwamba jana watu waliweza kufurushwa. Tumeona pale Kisii, tumeona Kisumu pamoja na Nairobi hapa, serikali za kaunti pamoja na serikali kuu ikianza kufurusha watu kutoka sehemu ambao wameishi. Hebu nipe ule mtazamo wa kisheria, hasa ni nini kinafaa kufanyika kabla ya kufurusha watu kutoka sehemu ambayo wameishi kwa muda?
Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi ya kuzungumza hapa Look Up TV. Na ningesema kabla nipatiane mtazamo wangu kisheria yapi yanayozingatiwa wakati watu wanapatiwa ile kufurushwa ama kutolewa kwa eneo wanaoishi, ningependa kusema ya kwamba tuendelee kutazama lile observe zile masharti za COVID kwa sababu COVID imechukua watu wengi pale India, na ningependa kupitisha pia pole zangu kwa wale wananchi wa lile nchi ya India pale. Na tukiangalia kwa nini, kwa sababu tukiangalia sababu what are the steps ama zile conditions za kuangaliwa wakati mtu anafurishwa pale. Kwanza kabisa kisheria kufurushwa ama kutumuliwa eneo ni legally inakubalika kisheria. Ni kitu si kitu pabaya. But what is bad, lile kitu mbaya nayo ni kuwa ni namna gani ilivyofanywa. Hiyo ndio tatizo tunapoangalia mambo na kufurishwa. Kwanza kabisa kuna kisheria, ukiangalia katiba chapter 5 of the constitution inazungumzia mambo na kuhusu zile land zenye tuna recognize na ziko tatu. Kuna public land, kuna private land, na land owned by community. So wakati mtu anapofurishwa, kwanza kabisa wanaangalia, je, huyu anaishi ako kwa which type of land, ako kwa eneo gani? Lile sehemu ni ya umma, ni ya mtu binafsi, ama ni shamba la Kijamii.
Kijamii.
So hiyo ni one of the reasons koti huwa inazingatia. Na the other aspect ni lile sehemu ya shamba pale. Je, how the utility level, how will it be used, itatumika kivipi kusaidia pengine kwa kuchangia uchumi, economy, na pengine kusaidia hiyo eneo
Kukua.
Kukua. So that's one of the conditions. So Wakati kunapokuwa na lile kufurishwa, watu watafurishwa kutoka eneo, kwanza lile serikali ama lile entity yuangalia, je, ni aina gani ya hiyo type of land. Na one of the shida, tatizo moja ya kwa nini watu wamekuwa na kufurishwa na saa zingine unaona ni kama kuna sheria zao, rights zao zinakuwa zinavunjwa, ni kwa sababu huenda walipoingia kwa lile sehemu waliingia wakati maybe the regime ama lile siasa la lile wakati ili allow ama ilikubali. So unapata wanapokuwa pale lile sehemu, siasa ya hiyo wakati ilikuwa ina allow waendelee kwa lile sehemu. But sasa wakati siasa inapo change ama lile tune ina change, unapata inakuwa ni tatizo kwa wale watu kuendelea kwa lile eneo. So inakuwa ni tatizo na the process has to be followed. Na unapofurisha kwanza, if it's on private land, kama ni shamba la kibinafsi, sheria ni kwamba mimi kama ni shamba ni langu, nitaenda kotini niseme nina squatters pale shambani langu na wamejenga ama pengine wanaendelea kuishi pale. Koti litapatiana lile orders, alafu iwapatie notisi kuonyesha kwamba wanafai kutoka kwa lile shamba la kibinafsi. Wanapokataa, nitarudi kotini and seek another orders, filing orders of eviction, ndio watolewe kwa utaratibu. Lakini nimeona watu wengi wako na tabia ya kukaidi lile notice ama kukaidi lile orders. Huwa sijui ni tabia ya Wakenya, we are last minute, tunangoja last minute. Pengine unapata hata tukifile returns, we always wait for the last minute. So unaweza pata kwamba notice ilipatiwa kitambo, na pengine unapata mtu amengoja tu, anangoja tu tuone tuone, na wakati inapokuja wakati wa kuona, unapata zile bulldozers zimekuja na zikaharibu lile. So the process iko hivyo. Na ukitazama mtazamo wa kotini ni kwamba kisheria a squatter akiishi shambani lako na ameishi zaidi ya 12 years, unaweza wewe kama squatter unaweza enda pale kotini na apply for kitu inaitwa adverse possession. Uchukue lile, kwa sababu kisheria tunaangalia kwamba if mtu ameishi kwa shamba more than 12 years, amesha establish a generation. So you can actually go to court. Kama wewe ni squatter na umeishi pale, maybe ilikuwa ni shamba la babu na unajua ni hiyo ni mambo na shamba la kibinafsi, na pengine lile shamba iko recorded kama ni ya umma, sorry, ni ya parastatal ama any other entity, lakini umekuwa pale kwa muda, you can go to court and apply. Kutakuwa na lile notice zitapatiana pale kotini na pia zitawekwa kwa gazeti that kwamba huyu anataka kumiliki hii shamba. And if you don't respond, kama mimi ni shamba langu na sija respond, koti inaweza enda kuamuru iseme kwamba huyu ameishi hapo kwa hiyo eneo kwa muda mrefu na tunaweza mpatia hiyo shamba ikuwe ni kama yake. Lakini sasa tatizo unapata watu wengi wako wafuatilii kwa kina shamba zao ama what they have, so unapata inakuwa ni tatizo. So kisheria kuna process za kufanya eviction, lakini saa zingine venye mimi nimependa kusema na pia wanasheria wanapenda kusema kwamba kuna lile sheria zenye iko kwa kiratasi, law on paper, but law in practice inakuanga tofauti, kwa sababu kuna zile steps za kufanya eviction. Ukishapatiana notisi pia unawapatia muda na haufai kutumia heavy equipments kwa lile demolition. Huwezi kuwa unafanya eviction ama unatoa watu kwa lile sehemu na unatumia heavy, ni kama unaleta jeshi mzima kutoa watu maybe 200 kwa sehemu kidogo. See, it's not practical. Ndiposa kisheria pia inataka kukuwe na lile regulation. Sijui kwa nini serikali saa zingine inatumia nguvu kupita kisasi.
Nguvu kupita.
Pengine huenda kuwa wanatumia hivyo nguvu kupita kisasi kwa sababu ya wana perceive wale watu wa lile eneo wako na kichwa ngumu ama ni wakaidi.
Kabla hatujafika hapo, kwa maana hataki kugusa, tutakuja katika sehemu ambapo unapata kwamba polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, ikiwa wako na ile amri ya koti kwamba watu waweze kutolewa sehemu ile, na kuna utaratibu fulani ambao wanafaa kuufuata ili kwamba watu wale waweze kufurushwa, ikiwa wanafurushwa waweze kufurushwa kwa njia ambayo ina utaratibu fulani, ili kwamba maisha yao yasiweze kuathirika kwa njia moja au nyingine, kiasi cha kwamba huenda tukapoteza mtu, maisha ya mtu pale.
Ama kuwe na athari ambazo ni kubwa zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunatarajia. Kennedy, umeweza kupitia mambo kama haya ya kufurushwa mara moja. Hebu niambie jinsi kisa chenyewe kilivyokuwa, na zaidi ya yote uweze kutupatia kauli yako kuhusu kufurushwa.
Asante sana ndugu yangu Lamek kwa kunikaribisha hapa siku ya leo. Mimi nimekuwa mmoja wa waathira kufurushwa katika eneo moja katika hii Nairobi County. Hii mambo ya kufurushwa ni jambo ambayo haifai kabisa. Because kuna zile shida unapitia ambayo kwa binadamu sisi hatufai kupitia. Moja yao ni kwamba unapotolewa pale mahali unaishi, mnabaki pale hamuna mahali pa kwenda. Saa zingine mmefurishwa wakati wa mvua, mvua inawanyeshea pale nje, mna watoto, hakuna chakula. So inakuwa ni shida kubwa sana kwa kwetu tunapofurishwa mahali fulani. So mimi ombi langu ni kuwa serikali kuu ama serikali ya county inapotaka kufurishwa watu, kuna zile sheria wanafaa wazingatie, kwa sababu hawa ni binadamu na hawa watu wanalipa kodi kama wale wale tu.
Ya county.
So tunapitia shida kubwa sana. So mimi ombi langu ni kuwa hatufai kufurishwa hivi hivi tu, kwa sababu unapata kuna wale kama sisi, kuna wale wameishi pale kwa muda mrefu, wanajua hapo ndio kwao, tumezaa watoto pale, tuko na shule, biashara iko pale. So inakuwa ni shida kubwa sana wakati ambapo umefurishwa mahali ambapo umekaa pale, unapoteza mali yako, vitu zako zinaharibiwa na hakuna notisi yoyote unapewa na yule ambayo anakutoa pale. Saa zingine unapata ni katikati ya usiku mmelala, mnashtuka mmekujiwa na mabuldoza, vitu zenu zinaharibika, yani mnapoteza mali. So inakuwa ni hasara kubwa kwa wale ambao wanaishi pale juu. So mimi ombi langu kuu ni anaweza sema ya kuwa before order kama hiyo itolewe, kuna zile sheria vile mwanasheria amesema hapa, kuna zile mkakati ambayo inafaa ifuatwe before utoe mtu mahala pale. Yeah.
Na hebu nikuulize, kunafaa kuwa na kufurushwa kwa watu usiku? Ikiwa wamepata ile amri ya koti kwamba waweze kufurusha watu, uweze kugusia tu kwamba njia ama mfumo ambao unafaa kuchukuliwa, na zaidi ya yote uweze kuzingatia kwamba ni vizuri ama ni vyema kuweza kufurusha watu usiku na kuleta yale mabulldozer usiku wakati wamelala.
Sio haki, sio haki. Ni in my opinion ni mbaya kabisa. It's a wrong thing to do that. Kwanza kabisa watu wanapofurishwa, one of the steps watu inafai wenye wanafurisha wanafai kuwa na proper identification wa wale wenye wanafurisha. Kama tunafurishwa na tuseme shirika la tuseme ya reli, tunaweza sema hivyo railways or any entity, inafai kukuwa ni wale walienda kotini, tunajua ni wale ndio ofisa wa lile kampuni wanatufurisha kutoka hii eneo. Pengine wanasema ni shamba la umma, ni private land, maybe inaoniwa na kampuni pale. So ya kwanza ni proper identification ya ni nani anafurisha, kwa sababu unapata most evictions zikihappen, unapata kuna so many multiple agencies wenye you cannot identify ni nani ni nani. Na kwa hiyo process unapata pia kuna zile human rights zinakuwa violated. Na another thing that should be there, working hours. Kufurishwa inafai kukuwa within working regular hours. Lakini sasa pia tatizo, considering Kenya ilikuwa ni 24 working hour economy, so pia inaleta lile a vast opening ama a vast what interpretation, lile interpretation ya lile when working hours ni inamaanisha nini.
Interpretation as to when.
But working hours according to kwa lile practice imekuwa that watu wanafanya kazi kutoka 8 asubuhi mpaka saa 12, 5, yeah, saa 12. So Hiyo ndio reasonable working hours. Lakini pia kuna tatizo lingine, huenda kuwa unapata au watu wanafanya demolition ama watu wanafanya eviction wanaweza kuja 4 ama 4:30. Unaelewa? As in, unapata kuna lile ni put, how, ni suspicion, not good faith. Hakuna lile good faith watu wanapofanya kazi lao. Unapata mtu anaweza kuja 4:30 ama kuja masaa kidogo wakati na ama wanaweza kuja wakati wa usiku. Na venye nimesema awali, Kenya imekuwa apart from the curfew, tumekuwa tukifanya kazi for 24 hour economy. So pengine unapata sheria inakuwa ni tatizo, na ndiposa unapata kwa mfano lile Kariobangi Sewage and Water Company, unapata kuna sheria nyingi ambazo serikali ilivunja kwa sababu first eviction zilifanywa pale mnamo usiku, kulikuwa ni wakati wa curfew. Na pia ukiangalia jukumu la serikali liko na lile jukumu la kuguarantee right to health ya kila mwananchi, right to health. Na ukiangalia June, COVID ilikuwa at its peak. Tulikuwa na uoga, hatukuwa na lile information zaidi kuhusu hii jambo la COVID, na unapata hiyo ndio wakati walienda wakafanya lile demolition. So unapata watu bado wanajaribu kuunderstand how COVID, na wakaenda bado wakaendelea na lile demolition. So unapata walivunja sheria kadhaa kama hiyo right to health. So kwa mpangilio inafai kuwa na eviction, inafai kufuata lile order. Yeah.
Na kuna vile alivyosema ama kinukuu kwamba watu wengi ama wakati mwingine serikali imeweza kufurusha watu usiku, na huwa ni jambo ambalo ni nzito sana kwa watu wengi, maana wakati ule unapata kwamba ni watu hawajajitayarisha kwa ajili ya kutoka, na hivyo basi huwa ni mzigo mkubwa kwa watu wengi. Na ni kwamba ukiona jinsi watu wanavyofurushwa hapa nchini Kenya, kumekuwa na tetezi kwamba serikali ama wale ambao ni polisi wamechukua ama wamefanya ile kule kufurusha kupita kiasi, yani wametumia nguvu zaidi.
Yeah.
Hebu uweze kuzungumzia jambo hilo ikiwa wewe mwenyewe uliweza kuyashuhudia hayo, na zaidi ya yote kuweza kuyajenga maneno hayo ikiwa yalikuathiri kwa njia moja nyingine.
Asante sana ndugu yangu. Tunaona tunapofurishwa mahali pale, serikali huwa inatumia nguvu mingi sana, haswa polisi. Wanatumia nguvu mingi, wanakuja wanaambia watu tokeni nje, yaani hawana ile order ya kufuata ambayo inafaa. Kwa hao wanakuja wanawaambia tokeni, pengine wanawachapa na kuna watoto wadogo, naona. So hii nguvu mingi ambayo wanatumia kwa watu si poa. But mi kulingana na mimi, mjua pia ina depend. Moso wanasema tunafuata order. So unashindwa hii order inatoka kwa nani? Because hata sisi pia ni wananchi ambayo tunafaa tulindwe kikatiba. Tunafaa tulindwe kikatiba. Na pia sisi ni wananchi ambayo tunalipa ushuru kama wale wengine. So unapata saa zingine hao watu hawakuja na njia mzuri. Wakiingia pale ni kuchapa watu, kusukuma watu, unaona? Na hiyo harakati wa kusukuma watu, kuchapa watu, unapata umepoteza vitu nyingi sana. So mimi ningeomba wakitaka kufurusha watu si mbaya, lakini wanafaa wakuje in order. Wasimama pale, wawaambie watu tokeni pole pole, toweni vitu zenyu. Mkishatoa vitu yenyu, then wafanye demolition vile wanataka. Lakini hao huwa hawatumii hiyo sheria, hao wanakuja na fujo. Unapata hata waandishi wa habari wakifika mahala pale wanavurishwa, hawataki waonyeshe vile jinsi ambayo wanatumia nguvu kwa wananchi ambayo wanaishi mahala pale. So unapata ni shida kubwa ambapo wakati hii mambo ya kufurishwa inafanyika, watu wanapitia shida mingi. Yeah.
Sitaki kusema kwamba ni Serikali inafanya zile serikali za kaunti, lakini tumeshuhudia wakati mwingine unapata kulikuwa na moto mahali fulani, na baada ikiwa kwamba kulikuwa na moto mahali fulani, baada ya moto sasa unapata kwamba yule private developer anajitokeza kwamba anasema kwamba hii sehemu sasa ni yangu.
Yeah. Yeah.
Je, ni vyema kutumia mbinu kama hizo kwa kufurusha watu?
Kwanza kabisa
Ama ni baadhi ya mbinu ambazo unaweza tumia kufurusha watu?
si vyema kutumia hiyo mbinu kufurisha watu, na sisemi, singependa kusema ni jambo nzuri when it comes to eviction. But kwanza naweza sema conditions zenye zinatakikana ukifurisha mtu, ya kwanza unaangalia, je, lile eneo, does it pose a danger kwa mwananchi ama kwa mtu? Pengine ni eneo iko na garbage, iko na riverbanks, iko na eneo ni eneo ambapo mtu akiishi pale inaweza muathiri ama inaweza leta lile tatizo kwake. Another lile condition ambayo zinafai kuangaliwa, inafai kukuwa issues to do with ile eneo, can it build an infrastructure? Kwa sababu unapata pale eneo inatakikana, inataka serikali ama lile county iko na interest lile eneo. Kwa sababu gani? Wanataka kutengeneza something that will benefit the public good. Si infrastructure. Wanasema tukitoa watu 200 eneo fulani tunaweza leta something that can benefit. Uliona kama when government ikianza likifuata lile right to housing, wakifurisha watu kutoka eneo fulani ndio wajenge better houses. Hiyo ni one of a development. So inafai kuwa ni something that ni for the common good, sio ya mtu mmoja. Lakini nimekuwa ni mbinu tumeona kwamba unapata eneo ya mtu mmoja unapata watu 1,000 wanatolewa eneo fulani ili mtu mmoja ama wawili wa benefit. Na hiyo mbinu si nzuri kwa sababu inachangia katika lile conversations zimekuwa za kisiasa za dynasty na hustlers. Na tukiendelea hivyo inaweza sukuma lile debate ambapo sisi si matajiri kwa sababu ule tajiri alikuja hii eneo akatusukuma. Yeah.
Na economic impact ya ama athari katika uchumi wa yule ambaye anafurushwa.
Yeah.
Hebu uweze kuzungumzia ikiwa kulikuwa athari aje kwa sababu unafurushwa pale, ikiwa mali yako yameharibika, wewe mwenyewe economically ulikuwa aje impacted?
Asante sana. Inachangia pale pakubwa sana. Cause unaona unapoishi pale, tuseme kwa mfano umeishi pale karibu miaka 10, umezaa watoto wako pale, umeweka biashara yako pale. So wakati ambapo unakuja unafurishwa mahali pale, yani ni kama maisha yako imeisha. 'Cause ulikuwa na biashara yako pale ambayo ilikuwa inakusaidia mambo na masomo, unalipia watoto wako karo ya shule. So wakati ambapo wamekuja wakakufurisha pale, umepoteza mali, biashara yako imeisha, na hii biashara yako ndio ulikuwa unafanya pale, unapata ushuru inatoka pale ambayo unalipa hao serikali ambayo wamekutoa pale ama wale county government wamekutoa pale. So hii mambo ya kufurishwa inakurudisha nyuma kabisa, 'cause unaanza from zero, you start from zero. So si jambo mzuri 'cause inakurudisha nyuma, totally inakurudisha nyuma, 'cause biashara yako imeisha, hujui utaanza wapi, utaenda wapi, 'cause mawazo yako yote ilikuwa ni pale, umeishi pale kwa muda mrefu, ukakuwa pale, ukajua uko salama mahali pale, lakini ghafla bin vuu
Umepata kwamba
wamekuja pale wamekutoa pa. So unapata unakuwa na stress, maybe huenda unaweza hata kufeel kutoa uhai yako.
uhai wako.
Yeah, 'cause hujui utaanza wapi wala utaenda wapi.
Wengine wanaingia katika msongo wa mawazo.
Yeah.
Asante. Tunachukua mapumziko, lakini tunaporudi tutakuwa tukizungumzia athari zake katika ile jamii yako ama social life ya ile familia yako. Na zaidi ya yote tutakuwa tukizungumzia kuhusu ikiwa siasa zinapigwa pale kwa ajili ya kufurusha watu kwa sababu hawajaegemea upande fulani wa kisiasa, sehemu fulani ambao watu wameishi kwa muda mrefu. Unapata kwamba kuna mtu ambaye ako na ile interest katika sehemu hiyo, alafu basi anaweza kuwatoa pale ili kwamba watu wengi wanaweza kuathirika. Tunachukua mapumziko kidogo, tunaporudi tutakuwa tukizungumzia maswala hayo. Na kukaribisha mtazamaji katika awamu ya pili. Vile nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba katika awamu ya pili tulikuwa ama tunafaa kuzungumzia kuhusu kule kufurushwa, tuweze kuzingatia sana kuhusu maswala ya siasa ambayo yanapigwa pale nyuma baadaye, alafu tunaona kwamba kuna kufurushwa pale. Pia tutakuwa tukizungumzia kuhusu ule kuachana kwa familia, na zaidi ya yote unapata matangazo haya yakirushwa katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na katika Twitter @LookUpTV. Pata nafasi nzuri pia kuchangia mjadala wa TaarifaKuu tunapoendelea kujadiliana na hawa ambao ni wadadisi pamoja na yule ambaye ameathirika, ni kwamba unaweza changia katika nambari ya rafa ambayo ni 20374. Nakukaribisha kwa njia ya kipekee ili kwamba tuendelee kuchangia masuala hayo. Tulipoacha kwamba tulikuwa tunazungumzia kufurushwa na hebu nipe picha halisi kuhusu ile familia, kuachana kwa familia wakati wa kufurushwa, na hasa wanawake na watoto, jinsi wanavyoathirika, maana umeweza kuyashuhudia, umeyaona haya yakitendeka.
Asante sana ndugu yangu Lamek. Hii mambo ya kufurushwa inaleta madhara kubwa kwa watoto na haswa pia familia kuachana. Kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sababu unapopata umeishi pale miaka karibu 10 na kwa bahati mbaya wamekuja wakakutoa pale, wameleta ule tangamano ya familia ya unapata sasa saa zingine hamuna mahali pa kuishi, unapata kuna watoto, so inabidi maybe mke wako anaenda kwao, akae pale kwao na watoto. Wewe mwanaume utasema wacha nihangaike nikitafuta mahali pa kutulia, then nitakuja niwaite nikishapata mahali pa kutulia ili mkuje tuishi pamoja. So hii ina affect sana familia na pia kimasomo, pia ina affect pia watoto kimasomo because maybe shule ilikuwa pale na immediately mkishafurishwa mahala pale mmetengamana, hamtakuja mkue pamoja kwa sababu maybe yule bwenyenye ama serikali ina nia kwa sababu gani amewatolewa pale. Maybe mmetolewa pale akaleta private sector akuja achukue hiyo land. So inapata hii jambo ya kufurusha watu inaleta msukosuko kubwa sana kwa familia because mnatengamana, mmepotesha marafiki, biashara imeenda, so familia inabaki ikiwa na shida kubwa sana. Yeah.
Na nipe sasa picha halisi. Unajua kumekuwa na tetesi kwamba kuna siasa pale nyuma na athari zake katika kufurusha watu, na zaidi ya yote tuweze kuzingatia jambo hilo ambalo ni siasa, kwamba kuna wanasiasa ambao wanapiga siasa pale. Ikiwa unaegemea sehemu fulani, kumekuwa na tetesi kwamba ikiwa unaegemea upande fulani ama ikiwa hauegemei upande wa serikali ama kwa yule mtu ambaye ni kiongozi, basi inabidi kwamba umefurushwa sehemu ile kwa ajili ya kupiga ama kupata upato wa kisiasa.
Kunayo, ningependa kusema kwamba tunafaa kutenganisha siasa na actual eviction ama lile development. Unapata saa zingine kuna lile politics of eviction, if naweza sema hivyo, kuiita hivyo. Unapata siasa inatumika katika lile kutoa watu. Kwanza kabisa nisema watu wanapofurishwa mahali pengine, unapata lile eneo it's of importance for the government either kutengeneza eneo, kuitengeneza infrastructure ama kuidevelop ile eneo. So unapata saa zingine unapata serikali inataka kuleta something, an infrastructure yenye ita benefit the public, but kwa sababu ni siasa na inaleta unaegemea upande gani wa siasa, unapata saa zingine siasa inachangia kwa lile eviction, either watu kutimuliwa lile eneo ama watu kutotimuliwa lile eneo. Tumekuwa na watu wanaishi karibu na mahali Zenye hatari, pengine pipeline, kama lile kesi la Solai case ambapo watu walichomeka na lile mafuta na wanaishi karibu na lile pipeline. But if government inataka ku evict wale watu kwa lile eneo, siasa huwa inakuja lina haribu lile process ya siasa kunini kuwatoa, kuwatimua pale watu. Na one of the impact ya economic impact yenye ina come up about, naweza sema economic impact, unapata watu wanapoishi eneo fulani, kuna shule pale, kuna hospitali pale, kuna familia pale, kuna manyumba pale, na pengine unapata kuna biashara ndogo ndogo watu wanafanya kwa lile eneo. So wanapotimuliwa, haya yote yanatolewa. So inakuwa ni athari, inaenda psychologically, pengine hata inaleta lile hopelessness kwa watu. Unapata mtu alikuwa anafanya kazi kwa lile eneo, alikuwa na duka ndogo pale, alikuwa anafanya kazi lake pale, na unapata sasa anaanza from zero, na unapata saa zingine unapata watu wanatimuliwa eneo fulani na wajui wanaenda wapi. Ningependa kusema kuna vile pia siasa inachangia watu kutimuliwa eneo fulani, na it's very dangerous for government if evictions hazitaangaliwa kwa makini, itaendelea kuleta, kwa sababu watu wanapotolewa eneo fulani wanasukumwa wapi?
Kutimuliwa ama kufurushwa.
Na hatuwezi kuwa na, unapata nchini Kenya kuna squatters wengi kushinda wenye wanamiliki shamba. Unapata si watu wengi wana mashamba, na hayo inaleta lile tatizo la pia enhancing more slums to come up. Na sasa pengine inaweza leta shida in future for future generation kama ilitaangaliwa makini, kwa sababu watu wanapotolewa eneo fulani wanaambiwa watakuwa resettled, na hiyo resettled inakuwa kwa vyombo vya habari, wanaambiwa watu wamekuwa resettled, lakini ukifuata after 2-3 months watu hawakuwa resettled, haujui watu walienda wapi. Disintegration of families, unapata families wametengana, unapata pengine kwa sababu la lile eviction mtu kwa ile process ya kukua evicted, maybe vitu zilimwangukia ama pengine aliumia, that is also economic. Unapata sasa zile pesa za kumtibu lile mtu, so unapata inaleta tatizo nyingi. Unapata watu walikuwa wanaenda shule, just a small school pale within hiyo eneo, unapata sasa tena wanafai kutafuta shule za mbali ama shule zenye zinalipa zaidi, zinalipa. Unapata sasa pia inaleta disintegration kwa sababu mambo madogo yokosanisha mke na mume, na sasa pengine inaweza, ukiangalia eneo watu wanapoishi, unapata wako closely knit in a level ya kwamba unapata mtu anaishi hapa, mimi naishi hapa, wazazi wangu wanaishi pale. Unajua in our society kuna hayo, wazazi wangu wanaishi next door pale, my uncle anaishi huko, so unapata there is that close family. Na watu wanapotimuliwa mahali unapata wanakuwa scattered, na inakuwa pengine as a family walikuwa wanafanya vitu pamoja wakichangia. Unajua kuna pia family, kuna ile unity. Sasa wakikuwa mbali, kila mtu ako eneo yake, unakuwa pia inakuwa ni tatizo na disintegration.
Ni tatizo kubwa.
Yeah.
Na ningependa kupata picha fulani kabla hujazungumzia, ningependa kwamba uweze kugusa jambo la Mau, na ni kwamba wakati ule ambapo mlikuwa mnakaa sehemu ile kabla ya kufurusha, je, serikali ilikuwa inawatoza ushuru? Ikiwa ndio, mbona tena waweze kuwafurusha ikiwa walikuwa wanajua kwamba watu hawa wanaishi sehemu ile? Na zaidi ya yote uweze kugusia jambo la Mau na siasa na athari zake kwa wanasiasa ambao pengine wameweza kupiga upata kwamba waweze kufurusha hapa nchini Kenya.
Asante sana. Unajua jambo hili linanishangaza sana cause mimi najua huwezi enda kuishi mahali ambapo serikali hawajui unaishi mahala pale. Cause huwezi niambia unaishi mahali karibu miaka 10 kama serikali halijui watu fulani wanaishi mahala fulani. So hii mambo ya siasa kuingilia kufurusha watu, so unapata maybe wale ambao wanaishi pale wako kwa mrengo fulani, na ile mrengo ambayo wanaunga mkono si serikali, maybe ni upande wa upinzani.
Kwa upinzani.
So unapata hilo eneo upinzani lina nguvu sana kuliko serikali yenyewe. So unapata serikali wanatumia mbinu kufurusha watu, unaona, because wanajua hawa watu wanazidi kukaa hapa, wanazidi kuzaana hapa na wanazidi kukua wengi. So wanajaribu Kadri ya uwezo yao kutenganisha watu ili wasije wakakuwa wengi na wakakuwa na nguvu na ile upinzani ikakuwa na nguvu katika eneo hilo zaidi. So mara mingi unapata, kulingana na mimi, mara mingi unapata si upinzani ina nini, ni serikali inatumia kwa sababu wanajua eneo ile ni ya upinzani ama eneo ile ni ya mtu siasa fulani, na huyu mtu ako against serikali, yani hawapate na serikali. So ndio maana unapata watu wanakuwa wanafurishwa kwa sababu ya siasa. Wanasupport eneo fulani, wanasupport mbunge fulani, na huu mbunge hayuko in good terms na serikali. So serikali inatumia hii mbinu, lakini hii mbinu ni mbinu mbaya because mimi najua kisheria kila binadamu ana uhuru ya kusupport ile mrengo ambayo yeye mwenyewe anataka. So serikali haifai kuingilia kwa njia zozote vile, kwa sababu wakiingilia
Basi
hawatumii sheria hiyo, sasa wanatumia nguvu ambayo haifai kikatiba, kwa sababu katiba inasema kila mtu ana uhuru ya kusupport mtu yeyote, iwe ni nani, iwe ako mrengo gani, ana uhuru. So sioni haja ya serikali kuingilia kufurisha watu kwa sababu wana ama mbunge fulani aseme hawa watu hawakunipigia kura. Unajua, kwa mfano juzi nimeona eneo hapa Nairobi watu wamefurishwa. Sasa ukiangalia wanasema hawa watu wamekuwa mtu wa siasa fulani. So wale mean that huyu jamaa ambayo hawakuwa na waungi mkono sasa hivi ako upande wa serikali. Sasa anatumia hiyo mamlaka kunyanyasa juu anasema hawa watu hawakunipigia kura mara nini. So anatumia hii nguvu yake kunyanyasa wale watu ambayo wameishi hapa, na yeye mwenyewe anajua hawa watu wameishi hapa kwa hii mwendo fulani na wamezaa pale, wako na biashara yao pale. So kwa sababu hawa watu hawakumpigia kura ama hawa watu hawaungi serikali mkono, sasa ndio maana wanafurishwa mahali pale. Lakini hiyo si njia ambayo inafaa, kwa sababu kama ni kufuata sheria, kuna sheria ambayo inafaa ifuatwe. So mimi kimimi nasema serikali haifai kuingililia ama mwanasiasa yote hafai kuingililia kufurisha watu kwa sababu hawa watu hawamuungi mkono ama watu wako na nia ingine ambayo haifanani na yake. Yeah.
Unaona kuna sehemu fulani ambazo kwa mfano nitoe mfano sehemu kama ya Mau ile, ni kwamba kiongozi yoyote ambaye alikuwa anajitokeza kama yule ambaye anasukuma ile gurudumu ya kuwafurusha wale watu wananchi toka sehemu ile, ni kwamba alikuwa anaonekana yeye ni adui katika jamii fulani. Na kuna sehemu nyingi ambazo unapata kwamba sehemu hizo zimetengwa kwa ajili ya kuteka kama viteka maji, ambayo tuseme kama mfano sehemu ile ya Mau, kwa sababu kuna miti mingi pale, na kwamba ni sehemu ambayo inafaa kuwa ya ile msitu. Ni kwamba unapata wanasiasa wanatumia jambo hilo ama wanatumia jambo hilo wengine kujipatia upato, na wengine ambao wanaonekana kwamba wanafurusha watu pale kutoka sehemu ile wanaonekana kwamba ni maadui katika jamii hiyo. Kwa hivyo unaona kwamba siasa zinachezwa na zinapigwa pale katika sehemu hilo. Lakini hasa ni kipi sheria inasema ama ni mkondo upi tunafaa kuchukua kama nchi ikiwa ni sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya jambo fulani na unapata watu wameingia? Je, ni kwamba tumelegea kama serikali unapata kwamba imewaruhusu wale watu, na zaidi ya yote baada ya muda fulani inaanza kuwafurusha kutoka sehemu hiyo? Ni siasa ambazo zinaendelea kutendeka pale ama ni ulegevu wa kisheria ama ni nini ama ni uongozi katika nchi yetu ya Kenya?
Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba ni siasa na sio ulegevu, hatujalegea, ulegevu.
Ulegevu.
Na pengine si pengine, siasa inachangia katika ule ulegevu. Unapata tunajua sheria, lakini kwa sababu la lile politician ama lule mwanasiasa ni ako strong, unapata kuna laxity kuimplement. Unapata kuna sheria zingine zinachukuliwa kwa makini to the letter, Na kuna zile sheria ambazo zinachukuliwa kwa ulegevu kwa sababu ni siasa ya hiyo huo wakati. Na ningependa kusema ni tatizo kwa sababu tukiangalia mambo na climate change na vitu kuhusu mazingira na future for the future generation, unapata ya kwamba siasa huenda inachangia hata for the government not to take measures on how to protect future generation. Unapata kwa sababu ya siasa tuko ndani ya siasa sana hadi hatuangalii jamii, future, jamii inayokuja baadaye, na inakuwa ni tatizo sana kwa sababu unapata when we are talking, tukiongelea, tuseme tukiongelea kama Mau si hai benefit watu wa sasa na benefit future generation.
The future.
Na niposa nilisema tunafaa kutenganisha siasa na kutimua watu kwa eneo fulani kwa sababu ya pengine benefit of that. Na politics of eviction should stop. In my opinion tunafai kukuwa objective, na pia wananchi tunafai kuwa objective, tunafai kuangalia kitu kwa njia ya wazi, objective, kusema kwamba haya yanazungumzwa ni kwa manufaa yetu kivipi, hii mradi inayojengwa na serikali itatufaa kivipi. Tusianze kusema tunaonewa kwa sababu sisi tunafanya hivi, kwa sababu mtasema mnaonewa. Na siasa imekuwa mbaya kwa sababu serikali huja na zinaenda, governments come and go. Na wakati unaposema kwamba uko ndani ya serikali na una support mabaya na unajua vizuri sheria pengine imekataa, unajua hiyo land ni ya Kenya Forest ama hiyo land ni ya watu wa reli, but wewe juu ya siasa una allow that entitlement, watu waendelee kuishi pale. When you are not in government, sasa utakuwa ndani ya serikali, serikali lingine litakuja na utatimuliwa. Na pia ningependa kuambia wananchi tukue makini. Eneo unapoishi unafai kujua a bit history about it, ujue pale tunaishi inakuanga ni where we stay, hii land either is it public land, is it private land, ama ni shamba la kijamii, la kibinafsi, ama ni shamba la umma.
Kwa sehemu yetu.
Unafai kujua ni shamba la ni ya nani. Ndio niposa in future unaposikia mtakuwa mtatimuliwa, kama kutakuwa na lile order ama order la kotini, utakuwa umesha jiestablish, tunatoka hapa kihalali, si siasa. Kwa sababu unapata watu wameishi eneo, wajui hiyo shamba, wanadhani pengine ni shamba la hospitali, na nyinyi mnaishi tu pale, na ile siku mnakuja unaenda ambako una establish. Na pia unafai kuangalia kwa sababu unapata siasa, saa zingine unapata wanasiasa wanatumia sheria kuweka something that is illegal. Juzi, a few months ago, a few months uliona walikuwa wanazungumzia zile shamba za pale Ngong, ya kwamba kihalali kisheria zilikuwa sold, government wali relinquish back to the public for kuzinunua, lakini ukiangalia wanasema lile process alikufuatwa kikamilifu.
Kikamilifu.
So unashindwa government, can a government do things erroneously? Na ndio posa nasema inaweza kufanya vitu kwa njia ya kando kando kwa sababu ya nini? Ya siasa. Unapata mimi nimekuwa minister, nimekuwa waziri, na kwa sababu nimekuwa na lile influence pale, naleta sheria na najua navunja sheria, lakini naleta tu mswada ambao ina allow something illegal to happen. 10 years down the line inakuwa ni tatizo kwa wale wananchi. And hiyo ndio the tatizo ambao pale kotini unapata hakimu anajaribu kuangalia shida ilikuwa wapi, kwa ajili ya hakimu ambayo anasikia lile kesi akidecide ya kwamba atavunja lile, sorry, atapatiana lile court order la eviction. Hapo kuna mamilioni ya investment ambayo ililekwa pale. So tunafai kuangalia tunapo evict, tunapotimua watu pale, ni rights gani ama zile rights gani tutavunja, kwa sababu unapata dignity, kila kikatiba inasema kila mtu ana haki ya kuwa treated in dignity. Kila mtu ana haki ya kukuwa na property. Kila mtu ana haki ya kufanya biashara na kujiendeleza kimaisha. So unapata wakati hizi evictions zinakuja na zimechangiwa na siasa, zinavunja hizi rights. So Mtu akisema ya kwamba niko na right to property, na je, ninavunja right to life? Kwa sababu pale najua pia eviction, kutimuliwa, ina affect right to life ya mtu, kwa sababu unapata mtu anakuwa ameishi pale kwa muda mrefu, na anaposikia atatimuliwa, hopelessness, huenda akajitia kitanzi, ama huenda pale likaleta tatizo, kwa sababu unapata lile kazi alikuwa anafanya kukimu familia yake sasa imekatika, Na kuna jamii ya kuilinda.
Imekatika.
Unapata watoto wanakufa kwa sababu ya malnutrition na kadhalika. So unapata sheria moja ukisema mtu ako na right to property, huenda yakavunja yengine. Na ndio ndiposa nasema tunafai kuseparate siasa na eviction.
Lakini ngine nasema kwamba ni Wakenya ambao mko na kichwa ngumu wakati mwingine, kwa sababu mnaenda mnakaa sehemu fulani, mumekaa kwa muda ule, lakini baada ya kuanza kutolewa ndipo unapata kwamba sasa hapo mnaanza kuleta shida, kunakuwa na maandamano, lakini ukweli ni kwamba nyinyi wenyewe hamukufanya ile, hamukufuata zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa, ama nyinyi wenyewe hamukufanya uchunguzi na kujua kwamba sehemu hii ni ya nani na mumekaa tu pale. Utazungumzia nini kuhusu jambo hilo? Kwa sababu unapata kwamba tabia ya Wakenya ni hiyo hiyo hiyo.
Kulingana na mimi nasema kwa upande wangu, yani nasema sidhani kama Wakenya wana kichwa ngumu. Kwa sababu niseme kwa mfano, nimeishi mahali miaka 5 hivi. Mimi najua huwezi enda tu uishi mahali kama hauna stakabadhi. Lazima ukuwe umepewa stakabadhi, mkajenga pale, na hizo wakati wote mmekuwa mkijenga pale, serikali inajua, si ati hawajui. So inapata wakati ambayo umeishi pale, maisha yako yote umeweka pale. So kwa muda kidogo wanakuja wanasema sasa tunataka mtoke hapa, sijui wanaleta sheria, wewe umejua hii shamba hamkupewa kwa njia halali. So unashindwa kwa hii muda yote wamekuwa wapi? So ndio unapata wananchi wanaanza kuandamana maybe na polisi, wanapigana. Kwa sababu wanapigana kwa sababu wanajua hili shamba walipewa kulingana na sheria. So mimi sioni kama kuna kichwa ngumu ya wananchi. Kama kweli inaweza kuwa na kichwa ngumu, wanafaa wakuja waseme kweli hii shamba kulingana na sheria hii haikupatiana kinjia halali. Lakini kwa sababu mmeishi hapa, mmezana hapa, hatuwezi kuwafukuza tu hivyo. Lazima tuone njia mwafaka ambayo tutafuata, tuone mtaenda wapi. Lakini umejua hao wanakuja na kifua, wanasema tokeni. Sasa mkitoka mtaenda wapi? Because maisha yenu ni mmeishi pale pale. Sasa mnashindwa mtaenda wapi? Mimi nasema hivi, kama serikali ile wasilaumu wananchi wana kichwa ngumu nini, wanafaa kama ni fidia wapewe watu pesa, waseme hata kama for example tuseme mko kama watu 100 hivi, waseme hawa watu 100 tumetenga shamba mahali fulani, tumewajengea ama tumewapatia pesa kiasi fulani, muende mjipange, mjenge, muendelee na maisha yenu. Lakini si kukuja tu kuseme tokeni. Mnatoka mnaenda wapi? Yeah.
Ni swala kubwa sana kwa sababu ni swala ambalo limeweza kuathiri watu wengi maisha yao pamoja na hata maisha ya kiuchumi. Maana tumeona serikali wakati mwingine inasahau kwamba watu wanaishi sehemu fulani na baadaye inakuja kuwavurusha. Ukiangalia kwamba unapata kwamba watu hao wakionyesha zile ambazo ni stakabadhi ambazo wako nazo, unapata kwamba ni stakabadhi ambazo wametoa katika serikali yenyewe ambayo imeweza kuwapatia. Na zaidi ya wote hata serikali imejihusisha katika kuwatoza ushuru watu ambao wanaishi sehemu ile. Kwa hivyo unapata kwamba kuna ulegevu fulani katika serikali ama katika mfumo wenyewe wa kupeana zile stakabadhi za serikali kwa wale wananchi ambao wanaishi katika sehemu fulani, jambo ambalo linafaa kuzingatiwa sana, vile wengi wameweza kutoa mchango wao katika mitandao na katika nambari ya rafa ambayo tuliweza kuirusha, na zaidi ya wote vile yule ambaye ni mwathiriwa Kennedy Otieno ameweza kutoa habari zake hapa, ni kwamba serikali inafaa kuchukua hatua muhimu sana Kulinda maslahi ya wananchi ambao wakati mwingi wanaweza kufurushwa kutoka sehemu ambao wameishi kwa muda mrefu. Na zaidi ya yote tumepata mtazamo wa kisheria kuhusu kufurusha kwenyewe na zile amri ambazo wanafaa kupewa wale ambao ni polisi na jinsi wanavyofaa kutekeleza kufurusha kwenyewe kwa watu ambao wamekaa katika sehemu fulani. Nimekuwa wako Lameck Aungo na umekuwa ukitazama Look Up TV. Tukutane tena katika makala mengine.